Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena kwa channel pendwa. Ni siku nyingine tena hapa ninaenda kuwaonyesha kuhusiana na masuala ya hii kama unavyoona pale juu. Unavyoona pale juu, hii ni spot trading ambayo nilifanya jana. Jana coin ya AST iliporomoka sana kama mnavyoona. Hii coin yetu ya AST vs USDT iliporomoka sana mpaka kufikia kwenye asilimia 40 huko 38. Umeona negative, umeona iliporomoka mno. Kwa hiyo pale nilipoona imeshuka kiasi hicho, maanake nikanunua. Kama unavyoona bei nilionunua wakati imeporomoka ilikuwa ni hii hapa. Hiyo ndo bei ambayo niliingia nayo sokoni. Nilinunua wakati ipo katika dola 0.85106, lakini mpaka hivi sasa unaona hapa mtaji wangu ulikuwa ni dola 38.72 ambao ndo nilitumia kununua kiasi hichi hapa, lakini mpaka hivi sasa imepanda kwa asilimia 25 na faida niliyoingiza ni dola 10.05, na hapa inaonyesha total balance ambayo ilikuwepo sasa hivi kutoka kwenye 38.72 mpaka dola 48.077. Kwa hivi ndivyo tunavyofanya kwenye spot trading. Kwenye spot trading hivi ndivyo jinsi unavyoweza kutengeneza profit. Unanunua wakati ikiwa iko chini na unakuja kuuza wakati ikiwa imepanda. Na kama hapa unapokuja kuona unakuja kuona kwenye chart nataka niwaonyeshe, je, bado inaendelea kupanda au inashuka? Pone, unakuja kuona hapo ilipanda mpaka kufikia point dola moja, AST ilipanda mpaka kufikia dola 1.09, umeona point zero moja point zero tisa, alafu ikashuka, na hapo bado inaonyesha tena inapanda, umeona hapo tena bado inaonyesha inapanda ila inashuka kidogo, umeona. Lakini uzuri wake ni kwamba unanunua wakati iko chini, unakuja kuuza wakati ipo juu. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kufanya spot trading. Kwa hiyo kama unataka kujua jinsi gani ya kufanya spot trading vizuri, kama nilivyosema, kuna program inaifanya ya kuweza kufundisha kuhusiana na masuala haya ya spot trading, future trading na mambo mbalimbali, kuhusiana na masuala ya uchambuzi wa soko, jinsi gani ya kujisajili kwenye exchange, kujua faida zake na hasara zake, hasa kama utakuwa unafanya future trading au ujue hasara na faida ambayo unaweza ukaipata, na spot trading pia. Spot trading ujue hasara zake na faida zake, umeona kwamba hasara inatokea wapi. Kwa hivi vitu vyote tunakuwa tunafundisha jinsi gani ya kuweza kufanya analysis ya soko lako, kuweza kuziandaa indicator, kuweka indicator ambazo zitakuwezesha kufanya analysis ya soko, umeona, na kuweza kulichambua soko kuona linapanda au linashuka na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo hapa nimeona ni share tu kidogo niwaonyeshe profit ambayo nimeifanya. Hii ni spot trading tu. Hii ni spot trading ambayo nimeifanya jana. Nilinunua wakati AST imeshuka, lakini mpaka sasa hivi imepanda kwa kiasi hicho. Kwa hiyo unavyoona hapa, ukija kwa mfano nikija kuangalia hapa available balance, kwa mfano nikitaka kuseli, umeona hizo zote AST nilizo nazo, unaona nitaenda kuchukua dola 48 hizo hapo hizo, umeona dola 48 unazoziona hapo ndo zinasoma hapo, umeona. Kwa hiyo hizi na nilinunua wakati ikiwa na dola 38.72, lakini sasa hivi profit imeongezeka dola 10, umeona. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyofanya kwenye mambo ya spot trading. Kwa hiyo kama unataka kujifunza haya mambo, basi namba yangu ya simu iko hapo chini, niweze kunipigie ili niweze kukuelezea. Na wewe kama ni mgeni au hujasubscribe kwenye hii channel, hakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya una subscribe, kisha subscribe unabonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivi, maana utakuwa unapata notification kila video mpya nitakayokuwa ninaiweka kwenye hii channel.
Na pia vile vile kama unapenda haya masomo basi usisahau kulike na pia kucomment hapo chini. Na pia kama unataka kujifunza haya mambo kwa undani zaidi kuweza kuelewa, basi unaweza ukanipigia simu yangu kwenye simu yangu nikakuelezea utaratibu jinsi gani ya kuweza kusoma kwa gharama nafuu kabisa, na wewe ukaweza kuwa unafanya spot trading kama hivi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.